Ni kaka yangu.
Ah, jamani, pole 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 da Safina.
Ah, asante sana mwenzangu. Yaani kaka nimerudi jana usiku. Hivi hapo umenipigia ndo natoka sasa niende kibaruani.
Jana mimi ndo nashangaa hujanipa taarifa wala nini, siku hiyo napita pale kibaruani kwenu bwana, ananiambia oh, kaondoka tangu jana na haraka haraka, sijui mtu wenyewe kapewa sijui siku mbili.
Ah. Yaani
Maana ndio maana nafikiri alikuwa na haraka haraka.
kwanza kaka mwenzako nilichanganyikiwa. Yaani nilichanganyikiwa alafu kizingatia na bosi wangu naye ni kichefuchefu, basi ikawa balaa mtindo mmoja. We msibani naenda kumzika baba yangu mzazi ananipa siku mbili. Hivi we mtu wa hivi unamuelewa?
Ah, jamani jamani jamani, ndio maana hata ukashindwa kutupa taarifa, lazima uchanganyikiwe. Sasa siku mbili inawezekana vipi jamani?
Kwa hiyo kaka kwanza we nisamee tu, yani mimi nisamee, nihurumie mimi.
Sawa. Mimi nikasema huyu Safina kwa kukosa kunipa taarifa jamani, kweli.
Ila ndio nimerudi. Ah, sasa ndio nimerudi kaka yangu, wala usio na wasiwasi, ila tumezika salama.
Umerudi lini?
Nimerudi jana usiku saa 7 tena, yani saa 7 usiku ndo nimeingia, ni kama sijalala.
Jana usiku. Ai, sasa nawe wai ndugu yangu kibaruani, kazi hapa mjini kazi ndugu yangu, bila kazi hapa lawama.
Kweli
Wai huko kibaruani, kama bosi wako ni kichefuchefu, kakupa siku mbili na wewe umekaa wiki nzima. Hayo si mambo ya ile jamani.
kaka we acha tu basi, tutaongea baadaye. Maana na wewe sasa ukianzaga kuongea sasa ndio humalizi. Utasema umemeza nani CD.
Bwana we, nakuwa kama vile nimekutupa. Najisikia vibaya kweli jamani.
Usijali kakaangu.
Mimi wakuja kukupa pole wakati usharudi kweli.
Usijali kwa sababu nimesharudi. Hakuna neno.
Haya bwana, mimi nilikuwa nikikaa najiona Safina sijui atanifikiriaje. Sijapata taarifa nimepata jana tu hapa.
Wala usiwe na wasiwasi kaka, ila tu kikubwa msalimie wifi yangu na watoto.
Haya sawa, wala usijali.
Haya baadaye basi.
Nafasi nitakuja kukupa pole ndugu yangu.
Haya baadaye kaka.
Malingo.
Ah, meneja.
Vipi?
Ah, safi.
Una shida gani? Sema kama unaumwa. Maana wewe bwana kuhangaika hangaika. Sikazi ushangaika hangaika huko umepata maradhi, alafu unaficha siri. Usilete siri yako hapa. Shida nini?
Hakunaga.
Maana hujachangamka, una raha sasa hivi, unakaa mwana saa nyingine unashika tama, unajinamia. Hebu niambie wewe, mimi ndugu yako, mimi si ndo meneja yako ofisini hapa. Wewe una shida gani? Nimeambie.
Ah, unajua meneja, mambo yamekuwa mengi sana. Unajua nimekuja hapa TZ, ndio miaka mingi sana imepita kama 21 hivi. Kujaga na kina kaka zangu hao akina Pasia Budase Kengele ndio amekujaga hapa miaka hiyo mingi imepita. Lakini hakika wiki yote nikiwa kinalala nalota sasa. Ndio kumbuka nyumbani, yale ya nyumbani, yeye ndio mabomu ametokeaga mpaka amefika hapa. Ndio kwa ndugu wengine sasa hivi sioni tena. Ndio kapata ndugu yangu, ndio ile ndugu akunishika Tambu Motors. Ndio akanishika mkono akamwambia mdogo wangu, ndio kalaga hapa upige pige ma business, ndio kajitokeaga. Lakini mimi nasikia unyonge. Wiki yote nasikia unyonge, nasikia wewe na baba yako, mjomba, hata kama baba una, lakini nasikia mtoto wa shangazi yangu, huyu kaka yangu, yule mwanae yule, ndio babake na yule. Sasa mimi sina hata mtu ndio anajipendekeza nyinyi kwa ndugu yangu. Ndio akachukua huyu hapa.
Yaani uko single, uko single.
Niko single, ndio akabeba huyu Tambu Motors, ndio akashika mimi. Sasa mimi jumi hapa kota Kongo sijui kuna nani.
Sasa sikiliza Malingo. Malingo. Hapa sio msibani, hapa ofisini ujue. Umeelewa bwana, unalia nini sasa?
Najua ndio baba.
Unataka tufunge turubai?
Hakuna, ndio najua baba alitae na mama alitae.
Tulia. Tulia Malingo. Sisi wenzako wa Tanzania tunavyoishi hapa, sisi wote kama ndugu.
Kweli hiyo haipingwaki.
Umeelewa bwana? Sisi hatuwezi kukutenga. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nipo Malingo kwenye jambo lolote.
Kweli.
Wewe inatakiwa mimi kama meneja wako ofisi hii, wewe nieleze tu. Ili kama kuna jambo lingine nikakae na bosi nimwambie.
Ndio hivyo, mimi nataka hata siku moja niende kwetu Kinshasa mara moja, alafu ndio nikaangalie tota kama pamekuwa bwawa pale pamepigwa mabomu, lakini sitakosa yule mtoto wa nani, yule mtoto wa mjomba kama nyinyi hapa. Tapata hata mmoja yule wa damu. Sasa kibosi wenyewe ajuake matatizo.
Wewe siku mbili kama unataka
Huyu dada Safia amefiwa na baba yake. Eti kamupa siku mbili Iringa, siku mbili Iringa.
Siku mbili? Mbona mimi meneja yenu sijui siku mbili msiba wa baba kweli?
Siku mbili hii kakaa tu wiki njoo hapa, wewe njoo ujua kaili amupa siku mbili. Nakwambia kwake hakuna kwa misiba hapa, makazi tu, makazi tu.
Yaani msiba wa mzazi siku mbili kweli? Yaani siku mbili tu. Wewe ukiondoka kwenye msiba familia yako inakuangaliaje? Kwa sababu msiba wa baba au mama unaweza kukaa wiki, mwezi, milasi ikae, familia ikae, umeona bwana? Sasa siku mbili kweli?
Ndio vile. Mimi natamani kwenda Kongo mimi. Nikaona hata familia hata kama kumekuwa bwawa, hata kitapata yule ndugu wa baba wa ndugu yake nani kazaliwa na nani kazaliwa na nani.
Hata kama umekufa uonyeshe makaburi yao yale pale, umeona kweli.
Njoo vike, njoo vike.
Sasa hapa inabidi tukae na bosi.
Sasa wewe meneja
Unajua na Sumaku naye kama unavyosema kwamba yani uhuru wa wafanyakazi kidogo anaubana sana. Sasa mtu
Alafu matatizo yana mwenyewe. Lakini mimi nakumbuka kuna kitu moja ilitokea.
wewe nenda sikiza, nenda kaza kumwambie. Alafu mimi nakuja na kazia.
Sio kama itakuwa ruhusa moja kwa moja.
Wewe Malingo, wewe una familia, wewe una ndugu, kuna muda lazima ndugu wako wewe.
Dada. Pole sana, pole sana.
We mbaya. Siku mbili umekaa wiki nzima.
Pole sana.
Ndio ananiambia huyu bwana.
Sasa ndugu yangu, hata ungekuwa wewe, hivi ungeweza kweli umefiwa na mzazi wako, baba mzazi kweli ukae siku mbili?
Ndio baba mzazi.
Lakini hapo
Fungua macho uone mbele,
Kwa sababu
ni kweli.
fungua macho uone mbele.
hii wiki tu yenyewe ndugu zangu wanasema wewe ndio mchawi mwenyewe.
Umeona eh? Umeona kitu mbaya hiyo eh? Umeona eh?
Lakini sasa nawaza meneja, baba yangu ameshafariki. Hii kazi ya watu. Niking'ang'ania kukaa nyumbani tena nitakosa kibarua. Ndio maana nimeamua tu nirudi. Lakini kiukweli msiba baba.
Lakini mmemaliza salama msiba eh?
Tunashukuru Mungu tumezika salama. Nimerudi jana saa 7 usiku. Kiukweli nilitakiwa nipumzike. Lakini unapumzika kazi ya baba yako.
Oh.
Lazima mtu uje.
Ndio kazi, kazi, kazi kabisa.
Mna kikao hapo eh? Mna kikao?
Hamna.
Mimi nimezungumzia kwamba tuna kikao na nyinyi, alafu bado meneja unaanza majungu, unaanza vikao vyako.
Tuko kwenye maandalizi ya kikao.
Maandalizi hapo. Hayo maandalizi yepi hayo? Yepi mnayoyafanya hapo?
Akuhusu kikao?
Wewe nikupa siku ngapi za kwenda kwenye msiba?
Siku mbili bosi.
Wamekaa siku ngapi?
Wiki ndio.
Kwa nini wiki? Wiki nzima mnamzika mtu mmoja? Wangekufa wawili? Kwa mfano, kwenye familia yenu wamekufa wagonjwa labda kwa maradhi ya mlipuko kipindupindu wanne. Si unakaa mwaka wewe?
Naomba nisamee bosi. Unajua yule baba yangu mzazi.
Wewe aliyekwambia samani inanyanyua maiti nani? Kwa hiyo umekuja hapa kwenye kampuni hii kwa ajili ya kufiwa tu.
Unajua yule
Umeajiriwa kwenye mambo mawili, kwenye kampuni ya kuuza magari na misiba, si ndio?
baba yangu mzazi, lakini
Hata kama baba yako mzazi ndo ameshakufa, mimi nimekuajiri wewe, sio baba yako. Tumemwajiri baba yake huyu. Wewe unamjua?
Hapana.
Kazini tunamjua nani?
Yeye.
Nini shida sasa? Baba anakufa unalia lia tu ofisini, unataka ukazike ufanyeje? Wakati wake umefika. Yaani kila siku huyu kafiwa, huyu anaumwa, huyu nini? Nini shida? Meneja nakuuliza wewe, shida nini?
Sijui hao wenyewe tu kwa sababu hata mimi mwenyewe juzi nimefiwa, umeona nimekudanganya tu, nimefiwa na babangu mzazi kabisa amefariki.
Meneja, meneja, meneja.
Lakini hujajua nimefanya siri. Hakuna mtu anajua.
Na ndo nataka mimi tufanye kazi.
Wewe unajua? Wewe unajua kama nimefiwa na baba? Nimejikaza hawa.
Meneja.
Wanashindwa kujikaza, nashindwa hivyo tu bosi
Meneja.
Fanye kazi.
wangu.
Haya magari tunanunua yanatoka mbali. Doto Magari kafiwa hapa. Ameenda siku moja tukazika akarudi.
Najua, nakumbuka.
lakini
Anamaliza kuzika tu Doto Magari ananipigia simu. Anaambia msiba umechangamka, watu wamefurahi. Amerudi siku hiyo hiyo. Wiki moja mtu mmoja, mtu mmoja wiki. Meneja umekaa unachekelea tu.
Mimi nasema wanashindwa kuelewa tu Malingo.
Meneja.
Wewe.
Matatizo yako kwa kila mtu ujue.
Sasa mimi baba huyu.
Neno tatizo kwenye kazi halihitajiki.
Shida mpaka siku ya mwisho bosi.
Wewe acha kujitetea. Wewe msikilize bosi wako anaposema Malingo, Malingo, mgeni Tanzania hapa.
Sasa naomba nitoe agizo. Angalizo.
Utaondoka na shati moja.
Angalizo.
Haya, naam.
Taarifa ya msiba sitoipokea.
Ndio.
Unaumwa, pambana mwenyewe.
Ndio.
Hapa ni kazini, sio hospitali.
Sawa. Sawa. Mnasikia? Sitaki lawama.
Kama unapenda mambo ya ugonjwa ugonjwa, kafanya kazi hospitali.
Sawa.
Sijui umefiwa unataka kusafiri, waambie ndugu zako wakuwakilishe. Kwenye ukoo mko ngapi?
Sisi huko Kongo hatujui, sina hata mtu. Ndio nataka niende kaone.
Mkamwone nani?
Huko Kinshasa kaone ndugu.
Sasa utakuja kumwambia ndani.
Hivi ana kiti mamu huyu?
Ngoja huyu ana lake bosi
Sasa kaone ndugu zako, kaone na kazi ya kufanya huko huko.
Bosi. Huyu atakuona.
Kwenye lipi?
Wewe nenda tu. Nenda bosi wangu.
Mazungumzo.
Hao wameshaelewa.
Ukaripoti au ukaja kufiwa tena?
Ndio kaingia sasa hivi.
Utafiwa lini tena?
Basi bosi kakoma.
Ufiwe eh? Miezi 6 asifiwe, lisimamie hilo.
Sawa.
Akifiwa ole wako. Mna ndugu gani? Hamna ndugu imara.
Wewe ujikaze.
Mtu anaumwa kidogo anakufa. Jikazeni.
Umeelewa? Ndugu zako waambiwe, hata kama mtu anaumwa, mwambie ajikaze. Si umeelewa bwana?
Ila
Wewe mwenyewe unajua kazi yako hapa. Ya kufuatilia plate number TRA, umekuja hapo umezileta. Umeona bwana? Sasa ukileta ujinga ujinga atatumwa mtu mwingine.
Doto Magari yupo, anaweza kufanya kila kazi kwa kielele chake. Utakosa kazi, utakosa kazi. Mimi meneja ujue. Cheo changu tofauti na nyinyi.
Ila sasa
Waambie ndugu zako wajikaze, wasiumwe umwe ovyo. Miezi 6 umepewa. Ukifanya miezi 4 tu, umetaka habari ya msiba umeniponza mie. Mimi mwenyewe unajua nyumba yangu sijapiga bati. Msije mkaniharibia kazi. Umesikia Malingo? Na wewe tafuta muda, nenda sasa hivi kabla hajatoka ujue.
Sawa meneja.
Kashavurugwa. Nenda kamueleze matatizo yako yote. Wewe unataka kumueleza hapa? Kamueleze kule ofisini, vitu vingine fasiri kati ya wewe na yeye. Nenda Malingo. Kongo mbali baba, jikaze. Wewe unafikiri nauli 3000 kule?
Meneja.
Si mimi wala sina shida. Hapo ngelengele tu. Nauli 7000. Naenda narudi. Na nacheza kwenye dada. Wewe.
Meneja.
Naam.
Lakini mbona kama sijakuelewa hivi? Kuna saa unatutetea kija bosi unatukandia.
Sasa yule bosi wangu ujue, mimi ningemkatalia.
Ah.
Lakini Safina na wewe, hii misiba misiba naye, hebu kipindi hichi kwanza kwa sababu uko hapa, izuie kwanza. Subiri hata ukiacha kazi hapa sawa unaweza kuendelea. Ila sasa hivi zuia, jikaze miezi 6 bila taarifa ya ugonjwa wala msiba. Hii kazi hapa. Hata jeshini afadhali.
ndio mkubwa ndio hivyo. Ndio amekujaga miaka 21 imepita huko nyuma sasa sijaona hata yule ndugu yake baba yake nani mjomba yake. Nataka nione tota kaa pale kutu pamekuwaga bwawa nini. Maana siku hizi nikilala nalota nakumbuka mapicha njoo yanakuja kuja. Sasa sema nifuate bosi. Hapa chunjo nyombe hata mwezi moja na nusu nende kusalimia afu nirudi mkubwa itakuwa nzuri.
Una miaka mingapi?
Miaka 21 na amekuja hapa miaka 10 sasa hivi itakuwa 31.
Kwa hiyo wewe bado mtoto unataka ukacheze Kongo eh?
Hapana mkubwa, hapana kucheza, ndio kuona ndugu tu ba familia hata makaburi yao mawili tashukuru.
Fanya mambo haya. Kaone ndugu zako alafu tafuta kazi huko huko.
Mesema?
Hapo usirudi. Lakini kama unataka kwenda Kongo kuona ndugu, nakupa siku 2.
Sikwambia hata Kigoma sijafika mkubwa.
Basi ndio ubaki hapa. Hilo limeisha bwana.
Lakini mkubwa fikiria mimi pia naenda kuzuku gari makaburi.
Makaburi hata hapa yapo. Yapo makaburi Kisutu, Kinondoni, wapi sehemu nyingi hapa mjini Dar es Salaam makaburi yapo.
Ya ndugu utakuta babu, bi.
Binadamu wote ndugu, wewe ukienda kwa kaburi lolote ujue na ndugu yako hivyo.
Sasa hapa nilikuwa naomba ujaze hii hapa kwa sababu tayari nimesha.
Makaburi hapa yapo, yapo makaburi Kisutu, Kinondoni, Magomeni, Mburahati, makaburi yapo.
Hii mwenyewe anakuja kuchukua kadi yake. Umeelewa?
Ndugu.
Umeona?
Binadamu wote sisi ndugu.
Kongo siku mbili, Kongo siku mbili.
Mbona lalamika Kongo siku mbili vipi?
Mkubwa tena ananiambia kama nataka niende Kongo kusalimia ndugu zangu siku mbili.
Siku mbili?
Ya siku mbili sasa hata Kigoma sijafika hapo.
Yaani ruksa kukupa ya siku mbili kwenda Kongo.
Siku mbili Kongo siku mbili. Kama sio hivyo.
Ah, jamani jamani.
Umemwambiaje?
Mimi nataka nikaone ndugu nikazuru hata makaburi.
Halo? Halo, unasema?
Habari sio nzuri bwana, unasema babako.
Ha?
Babako amefariki.
Babangu mimi?
Eh.
Ameumwa?
Amekufa.
Amekufa. Imekuwaje? Hebu nieleze vizuri.
Na alipata matatizo tu kaumwa akafariki bwana.
Mzee wangu.
Eh.
Unajua mimi sina baba zaidi ya huyo baba, ndo huyo huyo.
Pole sana mzee.
Baba, baba, baba.
Umemfanyaje bosi?
Hakuna nifanya kitu mimi.
Umefanyaje? Si analia?
Kwa nini kuna mwenye Kwa nini kuuliza shida yake?
Mimi sijafanya kitu mimi.
Analia.
Nini?
Analia.
Muulize. Mimi nijauliza. Mimi sijamfanya kitu.
Sina baba mimi.
Bosi. Vipi?
Baba kaondoka.
Bosi. Eh?
Baba wangu mzazi
Kafanyaje?
kaondoka kafa.
Bosi, basi nyamaza mzee.
Hawajaniambia kama anaumwa.
Basi nyamaza mzee.
Ghafla na msiba kafa.
Nyamaza bosi wangu. Nyamaza bosi wangu basi. Ndio kubwa huo baba. Ndio kubwa huo.
Funga kazi.
Eh?
Wapi watu waende likizo.
Sasa tutafungaje kazi na?
Msiba mkubwa huu, msiba mkubwa umenigusa.
Sasa bosi,
Meneja funga kazi, mimi nimefiwa. Zuia kazi.
Eh?
Hamna kazi.
Lakini we Malingo, umemfanya nini bosi?
Funga kazi meneja.
Mimi sijamfanya kitu, sijamfinya. Mimi nimemwambia tunaomba likizo.
Sasa analia bila sababu.
Njoo kanipa siku mbili niwe nimerudi.
Ngoja bosi.
Hamna kazi.
Eh?
Toa tangazo, hamna kazi, tunaenda msibani.
Msiba wa taifa, msiba mkubwa huu.
Kiongozi gani amekufa? Kiongozi gani amekufa anti?
Babangu
Sio kiongozi, ni babake.
ni kiongozi kwenye familia yule kiongozi.
Sasa bosi, basi nyamaza bosi. Hebu tulia kwanza. Wewe wa kiume baba. Umeona bwana?
Sijawahi kufiwa msiba kama huu. Sijawahi kukutana na msiba kama huu.
Vitu vya kawaida misiba.
Mmesikia? Unacheka? Safina unacheka?
Bosi, nikwambie kitu.
Unacheka msiba wa bosi?
Vitu vya kawaida tu misiba.
Umesikia bosi?
Unafurahia?
Ah, ngoja bosi.
Anafurahia huyu, anafurahia.
Ah, subiri bosi. Ah, ngoja kwanza.
Anafurahia.
Afurahi.
Bosi, lakini samahani. Wewe kama bosi wangu.
Ni kawaida tu.
Umeona bwana? Sasa hapa ndo uone maisha.
Kwa hiyo msiba wetu si kichekesho.
Sio kichekesho. Umeona bwana?
Sio kichekesho mkubwa. Kawaida tu.
Bosi, duniani hapa ukiwa na nyadhifa fulani au cheo fulani, sawa, usimdharau wa chini.
Babangu yule, babangu.
Hii ni fundisho kwako. Safina huyu alifiwa na baba yake, lakini kwako alikuwa hana thamani.
Siku mbili.
Malingo atakiwa akasalimia ndugu zake, lakini kwako hana thamani. Umempa siku mbili kwenda Kongo. Hiyo siku mbili hata nani Mtwara ufiki. Umeelewa bwana? Kama unaenda na miguu. Si umeelewa? Lakini leo hii wewe kwako msiba ndio unasema msiba wa taifa. Mpaka huyu Malingo anashangaa kwamba kiongozi gani?
Twendeni msibani, twendeni msibani.
Ubinadamu hauko hivyo bosi wangu, ujifunze. Sisi wote ni binadamu. Kila mtu ana thamani kwa wazazi wake. Sijui umeelewa? Si umeelewa?
Na sio hilo tu bosi. Tatizo ni kwamba matatizo hayapo kwa mtu mmoja.
Kanipigia simu tambu, kanipigia simu.
Tunazunguka
Umenisikia bosi? Haya matatizo hayana kwa mtu mmoja. Kila mtu ana thamani kwa familia yake, kwa wazazi wake.
Mzunguko sasa hivi unaosema mzunguko ndio umezunguka kwangu, mzunguko.
Alafu mkubwa
Mzunguko umezunguka kwangu, mzunguko.
nikwambia kitu kimoja kikubwa.
Mzunguko kugoma, mzunguko kugoma umekuja kwangu.
Sasa mimi na bosi, umesikia bosi?
Bosi sikiza sasa.
Bosi, mimi si meneja yako. Hapa kazi haifungwi.
Kazi iendelee.
Kazi fungu msiba mkubwa.
Tutaendelea na kazi kama kawaida.
Kazi iendelee.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya
Msiba mkubwa huu.
Kazi iendelee. Hapa kwa ajili ya kazi tu mkubwa.
kazi. Mbona hatuwezi kufunga kazi hapa? Sisi tunafanya msiba mkubwa kwani wa huyu?
Msiba mkubwa.
hapa kazi tu bosi.
Babake huyu.
Meneja sikia kwanza.
Bosi.
Ah, ngoja kwanza. Babake huyu msiba wake ulikuwaje?
Baba yake sangine umri wake mdogo.
Wewe babako?
Baba yako alizaliwa mwaka gani?
Baba
Ah, sio mwaka, baba ni baba tu.
sio mwaka, baba ni baba.
Hata kama mpishana miaka 5, ni baba tu, ana thamani yake. Yaani mzazi ni mzazi.
Sasa huyu kanizaa mimi, huyu alokufa kanizaa mimi.
Na huyo alimzaa yeye.
Mzazi ana nafasi yake kwenye maisha duniani.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.